Waswahili husema ati maneno matamu mtu wa nyoka pangoni.
Rais, wewe unakubaliana na baba kweli?
Wamekuja kuzungusha Uhuru mpaka wakapata handshake. Hii ya mahasla hii hakuna handshake.
Ng'ombe yetu ilitekwa nyara. Wamekimbia na ng'ombe yetu.
Baba anasema mlinyakua ushindi wake.
Si tulimalizana na mambo ya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 ama namna gani?
Hapana, ili ya Chebukati si ukweli.
Unajua wamezoea tabia mbaya. Walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu. Wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate. Wakakuja wakalete kisirani kwa Uhuru wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote.
Nataka ukweli ijulikane.
Tunashangaa wale watu baada ya mwaka moja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto.
Naona penye baba anaenda unaenda. Unafikiria utabembeleza baba aingie box yako. Baba hawezi ingia box yako.
Hakuna tena maandamano itafanyika Kenya ati ya kuharibu maisha na kuharibu mali na kuharibu biashara ya watu wa taifa letu la Kenya.
Ruto kila mahali ananuka uongo. Hii government inanuka uongo. Kila mahali uongo.
Kila mtu ajipange na sera, ajipange na ideas, ajipange na policies. Twende kwa wananchi. Wananchi hawa ni werevu, watatuamua.
Riggy G, ulisema ni kazi gani naweza pata?
Na ile kazi itapatikana hapa, kukata nyasi, kukata maua, kuja kufagia hapa
Kama hiyo ndo kazi peke yake wacha ikae.
Kwa sababu it is only fair kuliko kusumbuana.
Auze sera zake. Wale wanasema baba, walete baba pia.
Wapi Ruto? Wapi Ruto? Wapi Ruto?
Mheshimiwa Eugene, kama hawa jamaa hawasemi vile ambavyo wataleta fidia kwa familia za hawa ndugu zetu, hakuna haja ya hiyo mazungumzo. Muanzie hapo.